Bali utembeapo Malava uwe salama. Hii aya mwana wa omulida inaretia abakhwenya khwenya omwana wefwe Raisedi Panyako.
Sai, enda ambia watu wenye wako mbele ya bana wote watoke.
Trans Nzoia unapendwa, Trans Nzoia unapendwa, Kenya nzima unapendwa, wanakupenda, jaji wanakupenda.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Munyinyi. Bandu befwe mulembe. Mulembe lundi. Mulembe swa. Mulembe te. Mulembe mia. Mlibalamu. Leo ni ile siku tumekuwa tunasema kwamba wakati wa Mluhya kujikomboa ni hatamu hii ya uchaguzi, na Mwenyezi Mungu akachagua Malava. Hata kama Mheshimiwa Malulu Injendi alikufa, lakini watu wa Malava mmepewa nafasi kubwa ya kuonyesha dunia hii kwamba Mluhya amekuwa mjanja wa siasa sasa. Mambo ya kupangwa na watu wa nje tumesema nini? Tumesema nini? Jamii namba 2 katika idadi ya watu katika taifa la Kenya inatakana kwa meza na kisu. Sisi wakati wakati wa nyama na watu wengine unakwisha wakati wa uchaguzi huu. Watu wetu tuko pamoja. Jamii ambayo ni kubwa, watu wamesoma, Mwenyezi Mungu anatupenda. Mambo ya kuwa maojima tumesema tawe. Mambo ya kuchimbia watu makaburi tumesema tawe. Mambo ya kuwa mayaya tumesema tawe. Mambo ya kuchanja kuni kwa matanga tumesema tawe. Hizo kazi sio mbaya, lakini nataka jamii nyingine pia tusaidie ama namna gani? Pia sisi tukue managing directors, tukue general managers, tukue machairman ama namna gani? Jambo la pili, sisi kama jamii tumelet down wa Kenya. Tumekubali jamii mbili kuwa na president na president na president miaka yote, Mkikuyu ama Mkalenjin.
Watoto wa Kenya wakizaliwa wanaamini usipokuwa Mkikuyu au Mkalenjin huwezi kuwa rais wa Kenya. Wakati huu nafasi ya Mluhya kuvunja hiyo laana, ili baadaye hata Mmasai akuweko rais ama namna gani? Hata Mbajuni akuweko rais ama namna gani? Na mimi najua wakati Mluhya anakuwa rais wa Kenya, mambo itakuwa sambamba, mambo itakuwa sawa sawa. Efwefwe urukilanga lisafu, saurukilanga esimbo tawe, saurumilanga lisasi tawe, efwe bandu bekumulembe, si ndio? Sasa watu wetu wa Malava, sisi tumepangwa siasa kwa miaka mingi sana. Iko mwanaume mwingine baada ya Malulu kufariki ameishi hapa Malava kila siku, kila siku anasomea sisi, anakuja kupanga sisi, ndio? Faruku sema tawe. Faruk, Faruk. Mtu yoyote ambaye atashikwa mkono na kiongozi kutoka Malava, kutoka Western, mtu akushike mkono namna hii kwamba unataka kuwa mjumbe wa Malava, Joe Mjamani project ataenda kufanyia watu kazi, hata wafanyia kazi. Hawa mama wa Malava na wamama wengine wa Western wamezaa wanaume kama sisi, ama mjazaa? Sumemezaa? Tutaendelea kupangwa kweli? Tutapangwa tena? Rais ametuambia kwamba sisi kama upinzani hatuna plan, ati mpango yetu ni kuondoa yeye kwa kiti. Taarifa ya habari ndio hii. Taarifa ya habari ndio hii. Mpango yetu ya kwanza kwamba askari watalinda maisha ya watu, hawataua Wakenya. Kwa mipango yetu hakuna mwananchi kupigwa risasi kwa mguu ama mahali popote pale. Hapo tuko pamoja. Hiyo plani iko namna gani? Iko chonjo. Jambo la pili, tunajua kwamba wanafunzi wetu ambao wako secondary school mambo ya karo ni shida. Jana waziri wa finance amepunguza capitation kutoka shilingi 22,000 hadi 16, si ndio? Taarifa ndio hii, mwambie Rais Ruto ya kwamba tuko na mpango, badala ya kupunguza kutoka 22,000 tutaongeza ifike 50,000. Tunajua watoto wetu wanaumia, si ndio? Bila kusaidia mzazi hakutakuwa na elimu katika taifa la Kenya. Tuko pamoja. Mambo ya university wameleta kitu inaitwa new financing model, ambayo watoto wawili kutoka kwa nyumba moja inasemekana mwingine ni tajiri, mwingine ni maskini. Sisi tunasema hivi, hakuna mtoto tajiri, hakuna mtoto maskini, si ndio? Watoto wote wanalingana, pesa yote itaenda kwa watoto mpaka wasome wamalize university. Mambo ya afya, tulikuwa na NHIF, si ndio? Wakaharibu, wakaleta kitu inaitwa SHA. Hapa Malava kuna SHA? Semeni tawe. SHA, SHA, CBC. Upande wa afya tutahakikisha kwamba hakuna Mkenya anakufa kwa sababu hana pesa. Hatunaenda hospitali wanaambia lipa pesa na una pesa unakufa. Tutakuwa na mpango wa bima ya kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanapata nini? Wanapata huduma, si ndio? Nani amenifinyia hapo bwana, sauti haitoki mzuri? Jambo lingine ni hili. Sisi kama Waluhya tulikuwa matajiri. Tulikuwa na mafactory zetu za umma kama Mumias, kama Nzoia, kama Pan Paper, kama Kitinda, kuna machineries zote walifanya nini? Walifanya nini? Wanataka umaskini umee Western. Plani yetu ni kwamba tukipata hatamu ya uongozi, hizo factory zote tunarudisha kwa umma, si ndio? Alafu tuhakikishe inafanya kazi mzuri, hata wenye wanalima miwa wakuwe na utajiri. Ama namna gani watu wetu? Harambee! Harambee! Mtakubali kupangwa? Mtakubali kupangwa? Malava ukienda nyumbani na usahau yote, mjue kwamba safari ya kuokoa Western inaanzia Malava. Tuko pamoja watu yangu? Enda nyumbani ushike masikio, hata wakileta pesa namna gani, mjue safari imeanzia hapa. Kwa upande wa upinzani, kwa sasa hatujakubaliana rais atakuwa nani ama namna gani.
Hiyo meza tunaenda wote kung'ang'ania huko, si ndio? Mpaka tukubaliane. Wakati huo hakuna kuachia mtu, ama namna gani? Mnataka tuachie mtu? Mnataka tuachie mtu? Sasa wenzangu pia wajipange, ama namna gani? Twende kutane kwa hiyo meza, tuone tutapangia Kenya maneno. Na sisi tutapanga mambo itakuwa sawa sawa. Harambee! Harambee! Nikisema Ford Kenya mnasema tawe. Sawa sawa? Ford Kenya! Ford Kenya! Wetangula! Wetangula! Mudavadi! Mudavadi! Umaskini! Umaskini! Mapendeleo! Anyi mko chonjo. Mwenyezi Mungu awabariki.
Muli abandu ba one term. Muli abandu ba one term. Mimi nasikia watu wa broad based government wako Kakamega leo. Mzee wetu Raila Odinga ambaye ndio shareholder kwa hii serikali ya broad based ako Kakamega leo, na ameambiwa Waluhya wameanza kuamka kwa usingizi. Waluhya wameanza kutambua ya kwamba wamekuwa wanachezewa shere. Sasa ameambiwa Western imeharibika, na anataka sasa aite Waluhya wakunywe chai Golf Hotel, ati waende kwa serikali ya broad based. Hiyo mnakubali? Hiyo mnakubali? So twataka tuambie mzee wetu Raila Odinga, ukiwa partner wa William Ruto, tukiwa hapa Malava, Kakamega County, na wewe ukiwa Kakamega, ya kwamba tumeamua William Ruto ni one one. Nikisema harambee mseme one term mpaka Raila asikie, sawa sawa. Akirudi Bondo apigie Ruto simu, ambie Waluhya wamekataa. Kina mama mko hapa? Kina mama hai, kina mama hai. Nataka nisikie kama wamama wa Kakamega mko one term. Wamama peke yenu harambee! Sijasikia kina mama. Wamama peke yenu harambee! Wazee, wazee muko? Majenzi muko? Harambee! Harambee! Mumeamua ni one term. William Ruto, Kasongo, Kaongo, Zakayo, aende asiende? Hebu nione mnaosema one term, one term, one term. Sisi leo tumekuja kuambia William Ruto, sababu Kenya nzima imeamua Kenya ni one term, sawa sawa. Sasa nimesikia wanataka kuiba kura zenu. Nimesikia Oscar Sudi akisema ati kura ya Ruto isipojaa wataiba waongeze. Nimesikia Senator Cherargei wa Nandi akisema wataiba kura waongezee Ruto. Nimesikia mama Msomali kutoka Northeastern akisema wataiba kura waongezee Ruto. Watu wa Malava, ninawauliza, mtakubali kura yenu ya Malava iibiwe? Mtakubali kura yenu iibiwe? Sisi tunataka Bwana Ruto ajue, when it quacks like a duck, walks like a duck, it's a duck. Twajua umejua Bwana Ruto wewe ni one term, unapanga kuiba kura. Usijaribu kuja Malava uibe kura ya watu Malava, sawa sawa? Gen Z wa Malava muko? Muko tayari? Mtalinda kura zenu? Mtasimama na timu hii? Sasa tunataka tuwaletee timu ambayo ninyi wenyewe mtachagua, sawa sawa? Lakini kabla sijaleta wageni wetu wa heshima, sisi kama DAP Kenya tumekuwa na waniaji karibu sita, wote waliotaka nafasi kwa chama chetu. And we are a democratic party. That is why we are called the Democratic Action Party of Kenya. We are in Kakamega County today to say that the people of Malava will see democracy in action. Na tutaanza na kuchagua yule ninyi wenyewe mnataka. Sisi hatutakubali Farouk Kibet na William Ruto watuchagulie mbunge wa hapa. Hata ndugu yangu Malala nimemwambia usiwe na haraka kuchagulia watu wa Malava. Tumesema watu wa Malava wenyewe ndio watachagua mbunge wao. Kwa watu sita hapa tumebaki na wale wawili. Kijana Louis Shitanda wakili ako hapa.
Seth Panyako ako hapa. Harambee! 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 Sasa we want to see democracy in action. Sawa sawa. Wale wote tuliwaalika kama watakimbia sababu wameogopa hawa wawili, wanasema asiyekuwepo na lake halipo. But they are free to come and seek the DAP Kenya ticket. Na sisi tutapeana kwa yule ninyi mmechagua. Sawa sawa. Kabla sijawaleta, kuna sababu tunasema one term. William Ruto tangu aingie uongozini, ile damu amemwaga Kenya is unprecedented. Mwaka wa 2023 tukiwa na maandamano yetu ya Azimio, aliua vijana 75, 75, pigwa marisasi kwa kichwa, kwa kifua, kwa miguu. Mwaka jana ameua Gen Z 61, vijana wadogo. Mwaka huu mwezi wa 6 vijana wetu wakienda kukumbuka wenzao 25th of June, siku ya Sabasaba, ameua tena vijana 61 Gen Z wetu. Mimi nimezika kijana Kenneth Wafula hapa Webuye. Tunapoongea kule upande wa Busia wanazika vijana watatu, Vihiga wanazika wengine, hapa Kakamega pia wamezika. Nataka niulize Waluhya, sisi ni nyumba ya Mlembe, tunapenda kumlembe, hatuwezi kubali uongozi wa damu. Kama kuna kitu Mluhya anaogopa ni damu ya binadamu mwenzake. Na sisi leo tukisema Ruto ni one term, ni sababu tunataka damu ikome kumwagika. Kwa hivyo tunasema Ruto na mwagikaji damu wake one. Pili, Ruto amekuwa na uongo mwingi sana. Alitudanganya Western, akadanganya ndugu yetu Weta na Musalia, eti akichukua hivi nyuma ya siku 100 mashini mpya analeta Nzoia, anafufua Mumias, analeta viwanda zingine tatu ya refinery hapa Kakamega. Ameleta kweli? Akasema analeta ile granite factory Vihiga. Ameleta kweli? Badala ya kuleta viwanda ameuza viwanda vyetu. Sisi tunasema ile kilomita 1000 Bwana Ruto uliahidi Waluhya kupitia Mudavadi na Wetangula iko wapi? Na hiyo nasema Ruto na uongo wake one, one, Ruto na mauaji yake one. Mwisho, mambo ya ushuru. Watu wa hapa Kakamega, kama kuna mtu amefinya wa Kenya na ushuru, haki ya Mungu ni William Ruto. Ndio sababu tumemuita Zakayo. Ukiwa Kakamega, uwe mwalimu, uwe muuguzi, hata uwe polisi, payslip yako ukiangalia, haki ya Mungu hakuna kitu. Jamaa amechukua housing levy, SHA na kila kitu. Sisi tumesema Ruto must be one term sababu ya overtaxation of the people of Kenya. Na tumesema tukiunda serikali, executive order number 1, nikitunukiwa nafasi niwe the sixth president, ni kutoa housing levy mara moja. Executive order number 2, mambo ya SHA, she, shi, sho, shu ni kuitoa mara. Mnakubali jamani? Kwa hivyo twasema Ruto, Zakayo na ushuru wake aende asiende? Wangapi mnasema Zakayo na ushuru wake aende? So mwisho tunasema kama mmesema mmechoka na ushuru wa Zakayo, hii tamu ya kwanza. Mmechoka na mauaji ya Zakayo, tamu ya kwanza. Mmechoka na uongo wa Zakayo, tamu ya kwanza. Miaka 5 mmeumia hivi. Vandu ve Malava, mtaweza kukubali tena muongeze ingine 5? Mnakubali tumie miaka 10 ya Ruto, miaka 10 ya mauaji, miaka 10 ya wizi, miaka 10 ya ufisadi? Wangapi wanasema Ruto aende? Ay, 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 kumbe umeamua bana. Kumbe umeamua, sio? Efwe bakabarasi bakali na Baluhya khumenya Kitale. Lino nenya ndome mulwefwe akhawulila tawe. Ese nenya mnamkumbuka? Mimi nilitembea na Soita, nilitembea na Khalwale, tukapigana na mzee wetu Raila by election Ikolomani tukawashinda.
Tuliishi Kakamega hii until we deliver the Ikolomani seat. Leo nikileta hawa vijana wetu, nataka niape mbele yenu, mkitupa mmoja wao, mimi gavana NATEMBEYA, huyu wa Munyinyi, hawa wabunge wote, haki ya Mungu tunahamia hapa Malava hadi chukua kiti hiki. Farouk, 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 aende asiende? Haki ya Mungu atajua hii Malava ina wenyewe, atajua Kakamega hii ina wenyewe. Na tunamwambia Farouk, acha madharau bwana. Malulu alikufa, hata mwili haujazikwa. Farouk amekimbia kuchukua bibi ya Malulu, mnakumbuka? Bakabarasi, Bakabarasi mukholanga murio. Malulu kumubili kusili mochari na Farouk echa abukula omukhasi wewe. Bakabarasi mukholanga murio. Hadi sasa Wakabarasi bado wanauliza Bwana Ruto na Farouk, siku 40 hazijakwisha, Malulu mwili bado uko mochari, ulichukua bibi yetu ulimpeleka wapi? Alilala wapi? Alilala na nani? Ai, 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 ai. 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 Wakabarasi, mimi naambia Farouk, heshima si utumwa bwana. Hata kama unafikiria Waluhya ni maskini, hauwaheshimu. Heshimu mila na desturi zetu bwana. That's the least you can do, Bwana Ruto na Bwana Farouk. Juzi nimemwona anaamusha vijana wetu hapa, wanatafuta kiti kama huyu Panyako na huyu Lewis. Anaweka wanaume wanamchezea densi, wanapenduka hivi, hiyo ni madharau, si madharau jamani? Wewe unaweza fanyia Sabina Chege sababu ana maumbile, labda unamtamani. Lakini mwanaume Mluhya ako na watoto, umwamushe acheze mbele yako, achakuchezea wewe. Kwani wewe ni shoga? Nini mbaya na wewe Bwana Farouk? Sasa hii kura hawa vijana ninawaleta ni kura ya kurudisha heshima ya Mluhya. Eli kura yengunyi yenye mwekose heshima ya Mluhya. Eli kura ele kula State House, kimiyango kia State House. Omwana Muluya aruke sibala sya Kenya, wakala kumulembe kukobola mu Kenya. Wakala sifuki siloba khuchuchukha, muli tayari Malava khucha khukonile bwami. Sasa nataka nilete vijana hawa wenyewe waombe kura. Naleta wakili Lewis.
Kwanza nataka kushukuru wale ambao wamekuja. La pili nataka kuuliza Musalia, ni lini assistant chief wanakuwa wanasiasa? Kama nasema uongo, assistant chief na machief walienda nini Mombasa? Kama ni uongo, hili ndio hiyo. Musalia kama ni mtu wa maana, wetu ndo alikuwa kwa chama chake, wetu ndo amekufa, Steven amekufa, Musalia amekuja matanga. Ametokea wapi kuja kusimamisha mtu Malava? Kama nasema uongo, sana je. Watatu, nataka msikie, Malala tulimpea hapa kura 40,000. Malala anaweza kuja hapa tusimamishe mtu? Ninyi mmekubali? Kama Malala kura yako ilikuwa hapa, kuanzia leo imeisha, ifanye nini? Aende, si namna hiyo? Nimbe yanga challenge. La nne, nataka kuuliza Farouk, kwa maana sisi hapa ni nyumbani. Ni nani ameenda Rift Valley? Akaenda akaomba kura Rift Valley? Ni nani amepeleka mtu Rift Valley mlio akasimama? Farouk anaweza kusimamia mtu? Kama ni uongo wako Nairobi leo, nikisema uongo Farouk tena mrudishe hapa. Challenge. Sawa sawa. Yes, niombe hao watu wawili kwa maana niokoe muda. Sina muda. Lewis yako wapi? Sasa Lewis, wewe ni kijana mzuri. Leader party yako wapi? Leader party. Nataka nikuombe kwa unyenyekevu na roho safi, na wale ambao mmetembea hapa wote kwa roho safi. Nataka Lewis ni kijana mdogo, wakili, mtu mzuri, anajua kazi, anafanya vitu vizuri, si namna hiyo? Party leader NATEMBEYA, kama mkipenda, nataka Lewis awe wakili wa hiki chama chetu cha party ya DAP. Na sisi.
Hii kijiji ni watu wa Malava, Lewis na Panyako. Si namna hiyo? Na nataka nione mkono kila mtu, na nyinyi mchukue hiyo picha ionekane. Nataka nipee watu miti moja ingine nimeangusha. Si namna hiyo? Wachana hiyo. Nataka mnionyeshe hii kiti nipatie Lewis. Nipatie Lewis. Nipatie Lewis. Watu wa Malava mlembe. Ekisala shino nelesha Panyako. Kisala shino nelesha Panyako. Hata huko angalia paka huko, angalia huko. Mnaona? Ni kababari. Haya. Wiza. Kababari sinabe yangu vi. Sikalikario. Lewis sali mwana wanje. Panyako no wandaye wanje. Sinabona ko wandaye ta. Kama mama rudi usonja kwa nelo. Na nyakuona Lewis ndu vero mwana wefu mutiti. Na kisala shino bandu bano bakhabona bari nebesa Panyako. Panyako isala shino nekhwetsanga bulano. Ne ukhurula ano, shifumbi khola bukula shemala. Nimba yanga Panyako, sala njesho. Mkono. Inua mikono. Asanteni sana.
Kirim, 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 kirim. Bali utembeapo Malava, uwe salama. Hii. Aya, mwana wa Mumuli Director. Abakhwenya khwenya omwana wefwe Raisedi Panyako.
Sai. Enda ambia watu wenye wako mbele ya bana wote watoke. Bana.
Shikilia DJ, DJ, DJ unashikilia DJ, DJ shikilia, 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 DJ shikilia. Mheshimiwa Waswa, Mheshimiwa Waswa, Mheshimiwa Waswa, niko kwa mlango ya ofisi. Shikilia DJ, shikilia DJ.